Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa vita ama uwanja wa mapambano, na wiki hii tunaendelea na kuangazia silaha za vita vyetu, na leo tutaanza kuangalia silaha ya tano kama sikosei, inaitwa chepeo ya wokovu ama chepeo ya wokovu. Yeah. Kitu ambacho naamini tutaangalia mambo kadhaa ambayo yatatufungua, yatatupeleka katika uwanda mwingine kabisa. Manake hivi vitu bila kuvielewa na kuviruhusu vikamea ndani ya mioyo yetu kuleta matokeo wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Nikukumbushe tu kwamba kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Ukifikiri kama maskini, maana yake maisha yako yatajaa umaskini. Ukifikiri tajiri utaamini kuwa ni tajiri, na baadaye itafungua milango maisha yaanze kubadilika. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa ukifika pale tafadhali subscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukishirikisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Nakupa hongera sana. Kumbuka tu unapomwalika mtu kusikiliza mafundisho, basi anza kwa kumpa ushuhuda mfupi kuhusu maisha yako, yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na nini kimebadilika baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Hakuna kitu kina nguvu kama ushuhuda. Baada ya kusema hayo, pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka rafiki, unapofanya hivyo sio tu kwamba unaruhusu maelfu ya watu kufikiwa na kweli ya Kristo, lakini pia unakuwa umethibitisha kwa vitendo kwamba kweli wewe unaamini ni mbarikiwa wa Bwana. Maana umebarikiwa uwe baraka. Na wewe kitendo cha kuchangia unakuwa umeachilia imani yako, na kwa maana hiyo kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Na hiyo imani unavyoiachilia inaingia kazini na kuleta udhihirisho wa baraka. Na kazi ya baraka ni nini? Kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha na kutawala. Lakini zaidi ya yote pia tunafahamu kwamba baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuwa umefungua mlango kwa ufalme wa Mungu kuanza kukuhudumia sawa sawa na baraka ya Bwana iliyoko juu yako. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo, moja kwa moja basi bila kupoteza muda nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka yote haya yanayajadili kutoka kwenye kitabu kinaitwa Ushindi Katika Vita vya Kiroho, na tumekuwa tukidodosa dodosa mambo kadhaa, tukijadili, tukisoma, tukizungumza. Kama hujapata nakala ya kitabu hichi, pata kitabu hichi, nakala itakusaidia sana, itabadilisha maisha yako. Kwa kweli mimi ningepata kitabu kama hiki mwanzo wa Ukristo wangu ama kipindi chochote kile, na uhakika kabisa maisha yangu yangebadilika kwa kasi kubwa mno. Kwa hiyo tunaenda kwenye silaha yetu ya tano. Kumbuka silaha ya kwanza tuliona ni kweli, silaha ya pili ni haki, silaha ya tatu ni injili ya amani, silaha ya nne ni ngao ya imani. Na sasa nataka tuangalie silaha ya tano ambayo ni chepeo ya wokovu. Kwa hiyo kwenye kitabu chetu tunasema hivi, neno la Mungu linatuagiza kuvaa chepeo ya wokovu ili kuweza kukabiliana na hila za shetani. Chepeo ya wokovu ni sehemu muhimu sana katika silaha za Mungu tunazotakiwa kuzivaa ili kupinga hila za shetani na washirika wake wote. Chepeo ya wokovu inatajwa katika Waefeso 6:17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu. Sasa tuangalie umuhimu wa chepeo ya wokovu. Kwamba chepeo ya wokovu kazi yake ni kulinda fikra zetu dhidi ya hila za adui. Unauliza kivipi? Ili kuelewa vyema jinsi ambavyo chepeo ya wokovu inatenda kazi, ni vyema tukaangalia pia Wakorintho wa kwanza 5:8, Wathesalonike wa kwanza 5:8 inavyosema.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Chepeo ya tumaini letu la wokovu. Neno tumaini linalotumika katika Biblia linamaanisha matarajio yenye shauku ya mema kutokea. Kwa hiyo neno tumaini maana yake ni matarajio yenye shauku ya mema kutokea. Kwa hiyo anavyozungumzia tumaini la wokovu, maana yake ni kwamba ndio hiyo chepeo ya wokovu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tumaini letu ni nini? Matarajio, kwamba wakati wote tunatakiwa tuwe tumejivika matarajio yenye shauku. Matarajio yenye shauku ya nini? Matarajio yenye shauku ya kuona mema yakitokea katika maisha yetu. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Kwa hiyo kwa upande mwingine neno wokovu linamaanisha ulinzi, ukamilifu, afya na ustawi. Kwa mantiki hiyo basi, wakati wowote Mkristo anapokuwa na matarajio yenye shauku ya kuona mema yanatokea, kama vile ulinzi, ukamilifu, afya na ustawi, tunasema Mkristo huyo amevaa chepeo ya wokovu. Umeelewa rafiki? Kwa lugha nyingine, moyo wangu unapokuwa na matarajio yenye shauku, kwa mfano, nikiwaambiaga watu wengine wanakuwa wanapigwa na butwa. Kwa mfano, mimi huwa siombi ulinzi. Sijawahi mara ya mwisho kuomba ulinzi 2009. Kwa nini? Niliposoma neno nikaona kwamba ulinzi ninao. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazungukia wale wamchao ili kuwaokoa. Kwamba ameagiza malaika wanilinde katika njia zangu zote. Kwamba niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Mungu Baba. Na kile ambacho shetani alimwambia Mungu kuhusu Ayubu kwamba wewe kumzingira Ayubu kwa ukingo pande zote, yeye nyumbani kwake na kila kitu ulichonacho. Ndipo ambapo nilifanya maamuzi ya kukubaliana na kweli ya neno la Mungu kwamba unajua nini, mimi tayari ninao ulinzi. Kwa hiyo tangu wakati huo maisha yangu yamekuwa nina matarajio yenye shauku ya kuona kwamba ulinzi wa Mungu unatenda kazi masaa 24. Kwamba sihitaji kuomba, natarajia kulindwa muda wote. Umeelewa hilo? Kwa sababu ya hilo wazo na kuvaa hilo, maana yake ni kwamba mawazo yangu na fikra zangu ziko salama, hazishambuliwi na hofu ya ibilisi. Kuna Wakristo wengine wakitaka kusafiri wana hofu ya kupata ajali. Kuna Wakristo wengine wakiingia kulala wana hofu ya kushambuliwa usiku. Kuna Wakristo wengine wakitaka kwenda kuanzisha biashara ama kufanya biashara wana hofu ya biashara zao kushambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba hawajajivika chepeo ya wokovu. Kwa lugha nyingine, hawana tumaini la wokovu. Kwa lugha nyingine, hawana matarajio yenye shauku ya kuona kwamba ulinzi wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yao. Nadhani unanielewa kitu ninachozungumza. Kwa hiyo tunasema hivi, chepeo ya wokovu inawakilisha ujasiri alionao Mkristo wa mema kutokea katika maisha yake kwa sababu ya yeye kuwa ndani ya Kristo. Nitarudia tena hiyo point, ni ya muhimu sana rafiki. Kwamba chepeo ya wokovu inawakilisha ujasiri alionao Mkristo wa mema kutokea katika maisha yake kwa sababu yeye kuwa ndani ya Kristo. Kumbuka, unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa umemvaa Kristo, na Kristo anakuwa ni utambulisho wako. Tuliliona hilo, tukalizungumza hilo kwa wakati tunazungumza utambulisho wako katika Kristo. Ni muhimu sana. Kwa hiyo maana yake, kwa kuwa nimemvaa Kristo na Kristo ni utambulisho wangu, basi ninatarajia mambo ambayo yangemtokea Kristo ndio ambayo atanitokea mimi. Na nikizungumzia kumtokea Kristo ni kutokea upande wa Mungu, sizungumzii kutokea upande wa shetani. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema yani, kwa kuwa anajua Yesu Kristo ni uzima wake na utambulisho wake, hatarajii kitu kingine kwenye maisha yake zaidi ya mambo yake kunyooka. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu kwamba kwa yeye kuwa ndani ya Kristo, Mungu anamtazama na kumkubali kama vile ambavyo anamtazama na kumkubali Yesu Kristo. Sijui kama unasikia hichi kitu rafiki ninachozungumza. Yaani kwa kweli hichi kitabu ni kizuri. Unasema lakini umekiandika unakipigia debe. Ndio, kwa sababu najua ufahamu ulioko hapa jinsi ambavyo utakuokolea miaka mingi. Ngoja nirudie tena hii sentence. Anasema hivi, narudia kifungu kizima. Anasema hivi: chepeo ya wokovu inawakilisha ujasiri alionao Mkristo wa mema kutokea katika maisha yake kwa sababu ya yeye kuwa ndani ya Kristo. Yaani kwa kuwa anajua Yesu Kristo ni uzima wake na utambulisho wake, hatarajii kitu kingine kwenye maisha yake zaidi ya mambo yake kunyooka. Sema hivi, kwa nini? Kwa sababu anafahamu kwamba kwa yeye kuwa ndani ya Kristo, Mungu anamtazama na kumkubali kama vile ambavyo anamtazama na kumkubali Yesu Kristo.
Sasa ukisoma Mathayo, Marko, Luka, Yohana utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa akitenda kazi na Bwana Yesu, jinsi ambavyo Mungu alikuwa akiambatana na Bwana Yesu, jinsi ambavyo Mungu alikuwa akifanikisha mambo yote ambayo Bwana Yesu alikuwa akifanya. Sasa kumbuka, Bwana Yesu alifanya aliyoyafanya kama mwanadamu, hakuyafanya kama Mungu. Ndio maana ilibidi awezeshwe kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hiyo usilisahau hilo. Kwa kinachosemwa hapa ni kwamba kwa kuwa niko ndani ya Kristo na Kristo ndio uzima wangu, Mungu ananitazama mimi kama ambavyo anamtazama Yesu Kristo. Mungu ananikubali mimi kama anavyomkubali Yesu Kristo. Mungu ananiunga mkono mimi kama anavyounga mkono Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba Mungu yuko upande wangu. Unakwenda sawa rafiki? Kwa lugha nyingine tunasema kwamba Mkristo anajua na ana uhakika kuwa mtazamo alionao Mungu juu yake ni kama inavyonenwa katika Yeremia 29:11. Kwenye tafsiri ya neno kwamba kwa maana ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Huu ndio mchakato wa kufikiri ulio ndani ya mtu ambaye amejivika chepeo ya wokovu. Kwa lugha nyingine, mambo hasi hayazunguki kichwani kwake, na hata yakija hayapigi kambi. Anayapangua yote kwa kujikumbusha kwamba yeye ni nani ndani ya Kristo na Kristo ni nani ndani mwake. Kwamba anajikumbusha kwamba unajua nini, Kristo ndio utambulisho wangu na Kristo ndio uzima wangu. Na kwa mantiki hiyo, mtazamo alionao Mungu juu yangu ndio mtazamo alionao, ni kama mtazamo alionao juu ya Yesu Kristo. Sasa Mkristo aliyevaa chepeo ya wokovu ni yule aliye na uhakika kuhusu wokovu wake. Na hili ni swali ambalo nataka kuuliza rafiki. Wewe una uhakika kiasi gani kuhusu wokovu wako? Na pause kidogo ili uweze kuelewa. Una uhakika kiasi gani kuhusu wokovu wako? Jambo la kusikitisha ni hili. Mamilioni ya Wakristo ulimwenguni hawana uhakika kuhusu wokovu wao. Kwa sababu kitu cha kwanza, hawajui Yesu Kristo amewaokoa kutoka katika nini. See? Wanadhani wameokolewa waende mbinguni, ndio akili zao zinavyowaambia, na si walaumu. Lakini hawajui wameokolewa kutoka kwenye nini. Tumeokolewa kutoka katika dhambi. Tumeokolewa kutoka katika mauti. Tumeokolewa kutoka katika utawala wa shetani. Na Biblia inaonyesha mchakato huo wa Mungu kutuokoa sisi haukutokana, kigezo hakikuwa matendo yetu, kigezo hakikuwa juhudi zetu, kigezo hakikuwa tabia zetu njema. Waefeso 2:8-9 inasema kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, haikutokana na matendo yenu mema, ili mtu yeyote asije akajisifu. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo kwa kuwa msingi wa wokovu wetu ni neema, maana yake ni kwamba ni neema hiyo hiyo ya Mungu ambayo ndio inatunza huu wokovu. Hii neema tunaipataje? Tunaipata kwa imani yetu iliyo katika Yesu Kristo. Kwa hiyo maadamu ninamwamini Yesu Kristo, maadamu imani yangu imejikita katika Yesu Kristo, nina uhakika wa wokovu. Imani yako ikishatoka katika Yesu Kristo, wokovu wako unakuwa unawalakini. Ndio maana utakutana na wachungaji wanawaambia watu wao kwamba hakuna mtu aliye mkamilifu hapa duniani, hakuna mtu aliye mtakatifu hapa duniani. Huwezi kushinda dhambi hapa mpaka siku unakufa. Huo ni uongo kutoka shimo la kuzimu. That is deception from the pit of hell, ambao hautakiwi ukubali. Kwa nini? Kwa sababu Biblia iko wazi kabisa. Yesu ametuokoa kutoka katika dhambi zetu, period. Ndo maana anaitwa Mwokozi, period. Huyo mwingine anayekuambia kwamba namna pekee unaweza ukaokolewa na kushinda dhambi kutoka katika dhambi ni kufa, huyo ni tapeli, huyo ni mwongo, wala hajui kama anamwakilisha Yesu. Huyo anawakilisha akili yake mwenyewe na mfumo wa dini ambao amejitungia. Najua maneno yamekuwa makali, lakini usijali. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba una uhakika na wokovu wako. Tunasema Mkristo aliyevaa chepeo ya wokovu ni yule aliye na uhakika kuhusu wokovu wake. Anajua kwamba sio tu kwamba Yesu Kristo amemshinda shetani, dhambi na mauti kupitia kufa na kufufuka kwake, bali pia hakuna anayeweza kumpokonya kutoka mikononi mwa Yesu Kristo aliyemwokoa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukienda kwenye Yohana mlango wa 10 mstari wa 27, tutasoma tutafafanua vitu vichache. Anasema hivi: Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala wanasema wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya kutoka mkononi wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya kutoka katika mkono wa Baba yangu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mara tu mtu anapozaliwa mara ya pili, mara tu mtu anapookoka, anaingia mikononi mwa Yesu, anaingia mikononi mwa Mungu Baba. Kwa lugha nyingine, huyu mtu anashikiliwa na mkono wa Yesu pamoja na mkono wa Mungu Baba. Na kwa mantiki hiyo anasema hakuna yeyote aliye na nguvu kuliko Mungu Baba ama aliye na nguvu kuliko Yesu Kristo. Na kwa sababu hakuna aliye na nguvu kuliko Yesu Kristo, kuliko Mungu Baba, hakuna mtu anaweza kumpokonya mtu ambaye ameokolewa tayari, mtu ambaye amezaliwa mara ya pili tayari, yuko salama mikononi mwa Yesu. Kwa lugha nyingine, ili mtu akupokonye kutoka katika mikono ya Yesu, ili mtu akupokonye kutoka katika mikono ya Mungu Baba, maana yake ni kwamba lazima awashinde. Kwa ili mtu akusababishe wewe upoteze wokovu wako, lazima huyu mtu ama huyu kiumbe apambane kwanza na Mungu Baba, apambane na Yesu Kristo, ndo aje akuondoe katika wokovu. Sasa rafiki Mkristo aliyevaa chepeo ya wokovu anajua kuwa kama vile Bwana Yesu alivyosema kuhusu kondoo aliyepotea katika Luka 15:1-7, ndivyo vivyo hivyo atakavyofanya kwake kama atapotea njiani. Anajua wokovu ni matokeo, anajua wokovu ni matokeo ya utii wa Yesu Kristo kwa Mungu, na maadamu Yesu bado anakubalika mbele za Mungu, basi na yeye bado anakubalika mbele za Mungu. Sasa ngoja nizungumze kidogo kwa dakika chache hii ya kwenye Luka 15. Maanake nadhani saa nyingine makanisani watu hawaelewi. Tazungumza tu vichache hapa. Twende kwenye Luka 15 na mstari ule wa kwanza, wakati Bwana Yesu anazungumzia kondoo. Kwa moja, kumbuka tumeona kwamba anasema hakuna mtu anaweza kupokonya kondoo mikononi mwake. Lakini kwenye Luka 15 kuna story hapa nataka tujikumbushe kidogo. 15 mstari wa kwanza. Anasema hivi, huu ni Bwana Yesu, neno linasema hivi: basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Kwa hiyo ina maana sehemu Bwana Yesu alikuwepo, watoza ushuru na wenye dhambi walikuja wakamzunguka. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Kwa lugha nyingine wanakasirika kwamba Bwana Yesu anakula na wenye dhambi. Sasa mimi na wewe tunaweza tusielewe sana kinachoendelea hapa. Katika utamaduni wa Waebrania na kwa mantiki hiyo dini ya Kiyahudi, ilikuwa wakati wa kula chakula sio tu kwamba chakula hicho kinaliwa na wale tu walioko pale mezani, lakini pia Mungu anashiriki katika chakula hicho. Kwa lugha nyingine, wakati wa kula chakula ulikuwa ni wakati wa kufanya ushirika, sio tu ushirika baina yetu, lakini ushirika pia na Mungu. Sasa kwa hiyo ina maana tukiwa tumekaa mezani alafu tukakaribisha mtu mwenye dhambi kwa lingana na desturi za Waebrania na dini ya Kiyahudi, maana yake ni kwamba tunamsababisha Mungu afanye ushirika na wenye dhambi. Ndio maana unaona Mafarisayo wanakasirika, wanasema mtu huyu anawakaribisha wenye dhambi tena hula nao, kwa sababu swala la chakula lilikuwa ni ibada takatifu, lilikuwa ni swala la ushirika na Mungu. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Kwa hiyo anasema mtu akiwa na kondoo 100, kondoo mmoja akapotea, then mchungaji anaacha wale kondoo 99 anaenda kumtafuta yule mmoja. 5 anasema naye akiisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. Naye afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Na waambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Sasa kuna nondo kadhaa hapa nataka tuzungumze. Hii habari ya haki niache mwisho, nianze na hii. Cha kusikitisha leo hii kwenye makanisa mengi, haswa makanisa yanayojiita makanisa ya kiroho, mshirika wao mmoja anapotokea amepotoka, amefanya makosa, amefanya hicho kinachoitwa dhambi, ambayo ni kuenenda katika mwili kulingana na mafundisho ya Agano Jipya.
Aidha ameiba, amefanya uzinzi, amepigana, amelewa pombe na kadhalika. Hawa watu wengine huwa wanamtenga, wanamweka nyuma, na wengi kwa sababu ya aibu ya kudhalilishwa inabidi aache kuja kanisani. Na akiacha kuja kanisani, wala mchungaji achukui hatua ya kumfuatilia. Nishasikia makanisa mengine, kwa sababu neno linasema kwa ushahidi wa vinywa vya mashahidi wawili watatu wanne, mashahidi wawili watatu jambo litathibitika. Mpendwa akienda kushtaki kwa mchungaji kwamba fulani labda amenitongoza, badala ya mchungaji kumuita kijana yule na kumkanya, mchungaji anamwambia binti, sasa panga naye kwenda naye gesti, alafu utatuambia guest house mtakayoingia. Si, mawazo machafu kabisa. Maana yake wewe mchungaji, kumbuka dhambi, Bwana Yesu alisema mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa huyu binti kabla ya kwenda gesti na huyu kijana, na huyu kijana kabla ya kwenda, si walikuwa wako bado hawajafanya maamuzi, lakini kitendo cha kuambia waende gesti tayari umeshawatoa kwenye kujaribiwa na ibilisi kwa wazo la kwenda kufanya hicho na kwenda kufanya hicho. Sasa mambo kama hayo ni kwamba watu wanaonekana wachungaji wana kiu na shauku zaidi ya kuwakamata watu wao wakiwa katika makosa na kuwaadhibu kuliko kuwa na kiu na shauku ya kuwafundisha na kuwajengea uwezo watu wao wa kusimama katika kweli ya Kristo. Wanafurahi zaidi kufukuza watu kuliko kuwarejesha watu. Lakini kitu kingine kinachonichekesha, makanisa mengi ya kiroho wanavyoanza ibada wanaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi. Kwa hiyo wanaanza wanaomba msamaha wa dhambi kanisa zima, mchungaji na washirika, ikiwa ni pamoja na huyu ambaye wanataka kumtenga. Alafu baada ya kuomba msamaha wa dhambi, katikati ya ibada ama mwishoni wanamsimamisha huyo wanataka kumtenga, wanamtangaza kumtenga kwa sababu amefanya dhambi. Sasa swali unajiuliza, wakati mwanzo wa ibada mnaomba wote msamaha wa dhambi, kwani huyu ndugu naye hakuomba? Na kama aliomba pamoja na ninyi, inakuwaje Mungu aliwasamehe ninyi hakumsamehe yeye? Na kama mlisamehewa wote ikiwa ni pamoja na huyu ndugu, inakuwaje mwisho wa ibada mnawatenga? Na mnapomfukuza huyo mshirika aondoke kanisani kwenu, Bwana Yesu anasema yeye anatoka na huyo mshirika kwenda kumtafuta na kumrejesha. Kwa hiyo anawaacha ninyi mko tupu. Lazima mlielewe hilo rafiki. Kwa hiyo mnabakia tu, inakuwa ni kusanyiko la mwilini, sio kusanyiko la rohoni. Kwa hiyo unasema tufanye nini kuhusu huyu mtu? Sasa tunasema hivi, mtu anapokuwa amefanya makosa, amefanya dhambi kwenye kanisa, swali ni hili: je, amefanya hivyo kwa sababu ya udhaifu ama kwa sababu ya uovu? Si kuna mwingine anafanya kosa, anakunywa pombe labda amelewa, alafu anaambiwa, anakataa, anasema mimi si mlevi, alafu kesho kutwa anashikwa tena amekunywa, anaonywa, anakataa katu katu ama anapinga. Huyo anakunywa kwa sababu ya uovu, sio kwa sababu ya udhaifu. Maanake angekuwa anakunywa kwa sababu ya udhaifu, angekiri kweli mimi na tatizo la pombe, nahitaji msaada. Na kwa hiyo badala ya kumfukuza huyu unasimama naye. Lakini huyu anayefanya kwa sababu ya uovu makusudi, huyo kumfukuza ni sahihi. Paulo anasema muondoeni katikati yenu ili mwili wake uharibiwe, roho yake ipone. Kwa hiyo ni muhimu tukapima. Na hata huyo ambaye Paulo anasema muondoeni ili mwili wake uharibiwe, roho yake nani ipone, tunaona kwenye waraka wake wa pili anasema mrudisheni tusije tukaanguke katika nini? Katika hila za ibilisi, katika majaribu ya ibilisi. Kwa hiyo ni muhimu kalijua hilo. Lakini la tatu, la pili kubwa nataka ulione, Bwana Yesu anasema katika ule mstari wa 7, nawaambieni vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wenye haki hawana sababu ya kutubu. Wanaotakiwa kutubu ni wenye dhambi. Guess what? Mwenye haki ni nani? Mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili ni mwenye haki. Kwa hiyo watu wote waliozaliwa mara ya pili kulingana na kauli ya Bwana Yesu, sio tu kwamba wao ni wenye haki, lakini hawana haja ya kutubu. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wenye haki. Lakini tuna Wakristo wangapi wamezaliwa mara ya pili, kila siku wanaanza kwa kutubu, wakati Bwana Yesu anasema wazi kabisa mwenye haki hana haja ya kutubu. Sasa unaenda na kipi? Na kile alichokisema Bwana Yesu, ama unaenda na kile ambacho kinasemwa katika dhehebu lenu? Mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mwenye haki. Nilikwambia hivyo, ana asili ya haki, anaishi chini ya uzima. Na Bwana Yesu anasema mwenye haki hana haja ya kutubu. Anayetakiwa kutubu ni mwenye dhambi. Sasa swali ni hili, inawezekanaje wewe umezaliwa mara ya pili ni mwenye dhambi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili ni mwenye dhambi? Sasa tofauti ya wewe ulizaliwa mara ya pili na yule ambaye hajazaliwa mara ya pili ni nini kama wote ni wenye dhambi? Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati.